Ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu nchini Kenya, kiporo kinaliwa leo. Mechi iliyoratibiwa kuchezwa Alhamisi iliyopita inapigwa leo ndani ya uwanja wa Machakos. Ni Tusker, mabingwa mara 12 wa ligi kuu nchini Kenya, wakipiga dhidi ya The Glamour Boys, ladha na utamu wa ligi kuu nchini Kenya, ikiwa wanajimoya mwaya ndani ya dimba kuweza kupigania alama zote tatu. Mabadiliko ni mawili kwa upande wa kocha Charles Okere Okoth, ikiwa leo ameanza George Kadu ambaye alikosa mechi dhidi ya Kogalo kutokana na kadi zake njano tano. Mfumo wa 4-3-3 wake mwalimu Peter Okidi. Mabadiliko ni mawili tu. Baada ya kupona jeraha lake, Zekiah Delphine Omuri ameweza kuchukua nafasi ya Darius Msaga, lakini Vincent Nyabuto Socha leo ameweza kuanza nafasi ya Dennis Okoth, lakini atakuwa anaangaliwa sana na hadhi ya Tusker kwa ujumla wake. Na wakati huo huo, Afande Rimba Pilato, wakati Stephen Franklin Rimba anapuliza kipenga chake kiashiria tosha. Ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana ndani ya ligi kuu nchini Kenya, karibu sana ndani ya Machakos. Hii ni ligi kuu nchini Kenya, raundi ya 22. Wapo nyumbani Tusker wakiwa na uzi wao wa njano, bukta nyeusi, lakini wapo ugenini Shabana na uzi wao nyekundu. Nyuma ya bombo utakuwa nami Charles Onyango Mabululu, nikienda sambamba na beki asiweza kupitika Ali Salim kwa masimulizi ya dakika zote 90 na zile za ushei. George Kadu nairusha ndani, anaenda juu zuri kule. Rambo wa Tusker, Crispin Otieno Rambo shinda kuunganisha mpira wa kurusha wake George Kadu. Pambana na amepata mali Brian Michira Migiro M10. Faria wana Shabana. Brian Michira Migiro ameleta huku. Keith Mbali the Magician! Keith Mbali the Magician! Now you see, now you don't. Karibunka Shabana. Wewe ni mali ya Shabana Keith Mbali. Sajili imependeza kweli kweli. Amevalishwa kofia. Wow, matopare. Topa, topa ya Keith Mbali the Magician. Akaondoka uzuri kabisa Brian Michira Migiro. Akaandaa pasi maridadi ya Keith Mbali the Magician. Si ajabu anaitwa the Magician. Now you see, now you don't. Walinzi walitafuta kweli kweli. Akaijaza kitu ndani ya kamba zile na kuwapa uongozi Shabana. Goli lake la kwanza ndani ya Shabana, Keith Mbali the Magician.
Now you see it, now you don't, kauli ambayo amejitokeza rasmi kabisa.
Amepanda sasa George Kadu. Mimina ndani huko. Jojo Nyango Rako Diza amekosa. Jibu tena Rano Gam Wesley Rabok. Napaisha juu ya lango kule. Nafasi wameitengeza uzuri Tusker. Shinda kumakinika ndani ya box ile. Charles Okere bado.
Mpira mara ya kwanza hakutarajia, mara ya pili pia vile vile Ryan Wesley Ogam hakutarajia. Ni vigumu sana kuweza kurudisha confidence baada ya kutofunga kwa takriban mechi 4. Kwa hivyo hii itakuwa ni kazi ngumu kwake Ryan Wesley Ogam, lakini kitakachomfanya kuweza kurudi mchezoni ni supply ya mpira iweze kuwa ndefu kwa wachezaji kama David Odoyo Nadi, lakini pia vile vile Fabian Bateza Dikinyi.
Brian Michira Migiro M10. Pata maumivu. Brian Michira Migiro. Mpira mirefu inaonekana bado inawasaidia. Magician mtupu huyo. Kwenda kuleta kona chini kwa tena Katara Ano Gam Wesley Rabok. Na wakati huo Fande Rimba, mzee wa Krav Maga, anasema dakika 45 na moja ile ya nyongeza imeweza kutosha wanaume waweze kupata nafasi ya kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa wakufunzi, lakini Keith Mbali the Magician kule mtani anamwita Babs ameweza kuwapa goli la kutangulia kwa upande wa Shabana the Glamour Boys. Wapo ugenini na wapo mbele, kipindi cha kwanza kikimalizika ndani ya uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Pilato wa mchezo Stephen Franklin Rimba anapuliza kipenga chake tena. Ni kipindi cha pili, nusu ya pili ya mchezo, kipindi cha lala salama kuweza kumalizia 90 zile za mchezo, kiwa wapo mbele Shabana the Glamour Boys wakiongozwa kwa goli lake Keith Mbali the Magician, dakika 31 tu. David Ododadi mimina ndani anakataa mwalimu Marco Kola.
Anairusha ndani, ametoka langoni, amekosa, anaondosha Justin Omondo Nyang'wara Masai, bado hukuvuka. Fabian Adikinya nakataa. Maxwell Mulili Muchesia naokoa na wameponea chupuchupu Shabana the Glamour Boys.
Ilirushwa uzuri na George Kadu ikala kichwa cha kwanza. Walisema kuwa mpira umevuka, lakini wapi, wakajaribu kuipambania tena Fabian Bateza Dikinyi, lakini Maxwell Mulili Muchesia Triple M alikuwa makini kabisa, amekwenda kuwanyima nafasi ya kuweza kurudi mchezoni.
Napiga mwenyewe chini kwa chini, anao Vincent Nyabuto Socha, Terminator anakataa Opondo, ondosha Crispin Otieno Rambo, Rambo wa Tusker. Vincent Nyabuto Socha,
Ni mchezaji ambaye mzuri anapokuwa na mpira.
kadi ya njano imetoka kwa kocha wa Shabana Peter Okidi, amegeuza mdomo wake kwa karakana ya maneno, kwa hivyo kupoteza muda, lakini tayari Stephen Franklin Rimba nasema kuwa umepoteza muda. Nimekusoma sana Maxwell Mulili Muchesia. Ian Simiyu Barasa analeta ndani huku, Jaza wanaondosha Justin Omondo Nyang'wara, kina amekataa na kumnyima nafasi Charles Momanyi.
Leto ndani uzuri, Charles Mwanyi salamu kwa kichwa. Justin Omondo alikosa communication kati yake na mlango wake, lakini bado hapo salama. Nafasi yake Maxwell Mulili kuweza kusemezana na wachezaji wake wasifanye tena makosa kwa kona inayofuata.
Naletwa ndani tena, mwamuzi anasema bado, vuta ni kuvute ile. Kocha wa viungo wa Shabana kilisho kadi ya njano kwenda kujibu mapigo sasa. Brian Michira Migiro, DRS Msaga Mnyambo, chini kwa chini na kataa Brian Opondo, napata kona Shabana.
Dano Pondo Mondi, mipira mizito hii na migumu kwa mlango. Tizama mpira ulipokuwa unakwenda.
Dakika za lala salama, George Kado ameirusha kama kona, ametoka langoni mpaka ndani ya kamba zile. Dakika za jioni wamerudisha goli Tusker. Mpira wa kurusha, wameshukuru Mungu. God ni msoo, Charles Okere Okoth. Dakika za mwisho mwisho hizi, kile kilichopatikana kwa maombi, anamshukuru Mungu wake. Akaenda juu zuri, Eric Naman Balecho Babas akauparaza kwa kichwa. Alitoka langoni Maxwell Mulili Muchesia akaukosa kabisa, akaijaza ndani ya kamba zile, na wamerejea bado anatafuta goli la pili tena. Mfungaji wa goli Eric Naman Balecho na kataa Maxwell Molele Muchesia. Dakika za lala salama. Na wakati huo huo Pilato wa mchezo, mzee wa Krav Maga Stephen Franklin Rimba amemaliza dakika zote 90 na zile 5 za nyongeza. Inaonekana hajaridhika na alama moja mwalimu Peter Okidi, lakini mfungaji wa goli aliyetokea bench Eric Naman Balecho Babas na kufunga goli lake la kwanza na kuwapa alama moja. Imemalizika kutoka uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Shabana goli moja, Tusker goli moja. Nimekuwa nami Charles Onyango Mabululu, nimekuwa na beki asiyeweza kupitika Ali Salim. Hadi wakati mwingine tena,